E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media? Ambacho kina trendi kwenye mitandao ya kijamii ni vitu vingi, lakini hii imekuwa imeleta furaha zaidi kwa upande wa Zuchu. Ameamua kuichukua hii kama mfano wa kuwapa motisha watu wengine pia ambao wanatazama kwenye Insta story yake. Ukiingia kwenye Insta story ya Bi Zuchu ameweza kuandika haya na ameweza kuposti hiki kitu ambacho kimekuwa kama ni motivation kwa watu wengine au wasanii ambao wanaibukia. Ameweza kuweka charts ambayo inaonyesha watu waliosikilizwa zaidi kule Boomplay. Umeona bana, most streamed Tanzanian artist on Boomplay all time. Kwa hiyo muda wote watu ambao wanasikilizwa zaidi kwenye Boomplay wameweza kuanishwa hapa. Mtu wa kwanza kabisa kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz, ambapo ameweza kusikilizwa na watu milioni 494, na anafuatiwa Zuchu akiwa ameweza kusikilizwa na watu milioni 376, lakini Harmonize pia akiwa amesikilizwa na watu 370 milioni, lakini huyu anafuatia anaitwa Rayvanny akiwa ni namba 4 akiwa ameweza kusikilizwa na watu milioni 345, Jay Melody akiwa amesikilizwa na watu milioni 334, lakini Mbosso akiwa amesikilizwa na watu milioni 322, Marioo akiwa amesikilizwa na watu milioni 274, na Alikiba akiwa amesikilizwa pia na watu milioni 207, Nandy akiwa amesikilizwa na watu milioni 145, lakini Jux akiwa ameweza kufunga ukurasa kwa hiyo charts ambayo imeweza kuwekwa na Zuchu akiwa amesikilizwa na watu milioni 121. Hakuishia hapo, Zuchu ameweza kuweka vitu ambavyo ameweza kupewa au kuwa appreciated na baadhi ya apps, lakini wameweza kumwekea hii kama mfano wa Tanzania wapate motivate, ambapo Diamond and Zuchu most streamed Tanzania arts wakiwa wamewekwa picha zao hapa kwamba ni watu ambao wamesikilizwa zaidi Tanzania muda wote, yani ni watu ambao muda wote wanasikilizwa zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanasikilizwa zaidi. Lakini akaja kuweka hizi Trace Awards ambazo ziliweza kufanyika kule The Mora Zanzibar tarehe 26 Februari 2023, na live performance yeye ndo alikuwa Zuchu. Kwa hiyo hicho kitu pia ameweza kuwapa kama motivation watu ambao wanatamani kuwa kama yeye pia, kwamba wasikate tamaa na vitu kibao. Bana, mimi nikwambie, mimi kuacha. Mimi naitwa Weasel Watu na hii ni Ambwene Media. Endelea kutazama pia, ubonyeze alama ya kengele na alama ya subscribe ili kupewa vitu vingi zaidi.